Humphrey Polepole ameamua kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania barua ya kujiuzuru nafasi yake ambayo alikuwepo nayo ya uongozi wa umma akiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Hii ni barua ambayo imetufikia Habari Digital na tumeamua kuisogeza kwako kupitia chaneli yetu namba 1 ya habari mbalimbali pamoja na matukio tofauti tofauti. Mimi naitwa Manoni, jumuika nami. Sasa ni kusomea barua ambayo tumeipata kwa siku hii ya leo ambayo imeandikwa kwa lengo la kuweza kujiuzulu nafasi yake ya uongozi wa umma akiwa kama balozi. Ni kipi ambacho amekiandika Humphrey Polepole kwenye hii barua? Naomba ni nukuu barua hii. Yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu ya kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu. Uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika kituo cha Lilongwe, Malawi Machi 2022 hadi Aprili 2023 na Havana hadi Cuba Aprili 2023 hadi Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na nitaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulionipa. Dhamana ya kuyasimamia ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia pia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufikia na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kwa kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yameteteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususa katika mchakato wa uteuzi na wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'aavu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanayopiganiwa wakati huu: mtu, kikundi, chama, taasisi? Kaweka alama ya question mark. Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu na wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii kwa heshima kubwa. Hii ni barua ambayo imeandikwa na sahihi hapa ikiwa imewekwa kwa chini na Humphrey Harrison Polepole. Sasa ni barua ya kuweza kujiuzulu nafasi ya ubalozi kwa yule ambaye aliteuliwa na Mheshimiwa Rais. Namzungumzia Humphrey Polepole. Mimi naitwa Manona, hii ni Habari Digital. Hakikisha una subscribe, una like na kucomment taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Hadi wasaa mwingine, nini maoni yako kuhusiana na huu uamuzi ambao umechukuliwa na Mheshimiwa Humphrey Harrison Polepole? Hadi wasaa mwingine, naendelea kuifuatilia Habari Digital.